Akawabariki na akaweza kuwatenda mema katika jina la Yesu Kristo. Na wakaribisha wote katika nyumba lake Mwenyezi Mungu, wote mlio katika nyumba hii na walio kule nje wanaotufuatia kwa mitandao yetu ya Facebook na katika mitandao ya YouTube. Bwana akapate kuwabariki sana na akaweze kuwatenda mema katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Leo ni siku ya ibada ya ukombozi na uponyaji ambayo tunaingia hapa na kwa ajili ya utukufu wa Mungu miujiza mikubwa inatendeka. Haleluya.
Amen.
So karibuni wote, Bwana akapata kuwabariki na Bwana akapata kutana mahitaji ya mioyo yenu. Bwana akapata kuwatendea mema na Bwana akapata kuwa msaada wenu. Bwana akapata kuwalinda na Bwana akapata kuwaongoza katika njia zenu zote, mkaweze kufaulu katika maisha yenu na mkapate kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kabla tukapate kuingia katika anga ya maombi, naomba kila ombi na kila ndoa, kila hitaji yote kwa moyoni mwako ama kila makusudio mazuri katika rohoni mwako uliyokuwa nayo kwa ajili ya siku ya leo, wacha Bwana akutimizie, wacha Bwana akutendee, wacha Bwana akapate kuonekana na akapate kujitukuza katika jina la Yesu Kristo. Bwana akuondolee kila vikwazo na kila vingamizi. Mungu akutenganishe na kila laana zote za kizazi na laana zote za kiulimwengu. Bwana apewe sifa, ili ukapate kuona utukufu wake na ukapate kuona wema wake na ukapate kuona mamlaka yake akifanya kazi katika maishani mwako na katika nyumba lako, katika huduma lako na katika kazi ya mikono lako.
Amen.
Wacha Mungu akapate kuonekana akiwa Mungu mkuu na akiwa Mungu mwenye enzi, Mungu anayetawala na Mungu anayetenda mema. Maana yake maneno inasema mbingu na dunia ni mali yake ama ni kazi ya mikono yake. Vyote tunavyoviona ni kazi ya mikono yake. Pastor apewe sifa.
Amen.
Na Daudi akauliza, nimpe Mungu nini kama vyote tulivyo navyo ama ninavyoviona kazi ya mikono yake? Akasema tu atamtolea sadaka tu ya ibada, sadaka kumwabudu, sadaka tu ya kutangaza matendo makubwa na makuu na maajabu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo Mungu awabariki sana na akapata kuwatendea mema katika jina la Yesu Kristo. Hivyo ameingia mahali mchana siku ya leo, wacha Bwana akapate kuangaza.
Amen. Ndio. Amen.
Bwana akapate kumulika katika anga zako na akapate kumulika katika njia zako zote, ukapate kuona nuru, ukapate kuona mwangaza wake na ukapate kupokea kibali chake kutoka Mungu ya mbinguni, na sauti ya Bwana ikapate kusikika katika anga yako.
Amen. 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 Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Na wakati Mungu anapoenda kunena katika anga yako, maisha yako isiende kubaki kuwa vile ilivyokuwa ukiingia mahali hapa.
Amen.
Maisha yako yakabadilike, huduma yako ikapate kubadilika, nyumba yako Mungu apate kuibadilisha, watoto wako Bwana akapate kuwabadilisha, ndoa yako Mungu akabadilishe.
Amen. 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 Amen.
Kama ilikuwa na kilio akapate kupokea amani, kama kulikuwa na kuhangaika Mungu akapate kuachilia baraka zake.
Amen. Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Kama kulikuwa na njangwa, Mungu aondoe njangwa na akapate kuondolea, akapate kuachilia uzima, ukapate kutawala mahali pale.
Amen. Amen.
Maanake ni Jehova na hakuna aliye kama yeye. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Mfalme akasema hakuna Mungu mwingine kama Mungu wa Danieli. Ni kwa kuwa Mungu wa Danieli ni Mungu anayeokoa, Mungu wa Danieli ni Mungu anayeponya, na Mungu wa Danieli ni Mungu anayeweka uhai.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo akaangiza katika ufalme wake ama katika taifa lake, kila mtu mahali pale akapata kumwinamia ama akapata kumwabudu Mungu wa Danieli.
Amen. Ndio. Amen.
Maana yake yeye ndiye peke yake ako na uwezo wa kuokoa, yeye ndiye ako peke yake ako na uwezo wa kuponya, yeye peke yake ako na uwezo wa kubariki, yeye peke yake ako na uwezo wa kufufua na hata kuinua.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Kwa hivyo akawaangiza watu wote wakapata kumwabudu Mungu wa Danieli, maana yake ndiye alikuwa na uwezo na nguvu na mamlaka.
Amen. Ndio. Yes.
Naye Joshua akaambia watu ama wale Waisraeli mahali pale wakapata kumchangua yule Mungu wanayetaka hata kumwabudu, aidha ni Mungu wa miungu ya kule Misri ama ni Mungu wa Israeli aliyeokoa kule Misri.
Yes. Amen. Ndio.
Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Aliyewatoa katika mkono wa Farao, katika mkono wa utumwa, katika mkono mahali pale wa masumbuko, mateseko na mahangaiko.
Yes. Ndio.
Bwana apewe sifa.
Yes.
Na hivyo mahali pale Joshua akawaambia, mimi na nyumba langu nitamtumikia Mungu aliye hai, Mungu aliyetuokoa kule Misri kwa mikono ya Farao na katika mikono ya watumwa na wale wanyafara waliokuwa wanafanya kazi, wanatufanyia kazi mzito na kufinyilia maisha yetu na kufinyilia maono yetu katimia mahali pale.
Amen. Yes. Amen. Yes. Yes.
Akasema mimi na nyumba langu nitaenda kumtumikia Bwana Yesu, nitaenda kumtumikia Bwana Mungu aliye hai.
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Naye Eliya mahali pale akaambia Ahabu na Jezebeli, hakuna haja ya kusitasita katika anga mbili.
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Watu wakapata kuamua na kutangaza msimamo, aidha ni Mungu wa miungu ya bahari ama ni Mungu wa Israeli anastahili kuabudiwa katika nchi ya Israeli.
Ndio. Yes. Ndio.
Na hivyo mahali pale Ahabu akamwambia Elija mahali pale watu wakapata kuamua, naye Elija akamwambia wapate kujenga madhabahu, wakapata kutoa sadaka katika ile madhabahu mahali pale, na wakapata kuomba Mungu wao, na yule atakayejibu katika moto, huyo ndiye yule Mungu anayestahili kuabudiwa.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Watu wa Baali mahali pale wakajengea Baali madhabahu yake, wakatoa sadaka mahali pale za kuteketezwa, lakini Baali hakuweza kuweka moto ama kuachilia moto mahali pale.
Ndio. Yes.
Wakati Elija alipoomba kule mbinguni, Mungu wa Israeli akajibu kwa moto na akateketeza miungu ya Baali, akateketeza miungu yote iliyokuwa inalala kule Israeli ama kule waliokuwa naishi.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na mfalme Ahabu akatangaza na akasema, hakuna Mungu mwingine anastahili kuabudiwa ila tu ni Mungu wa Elija, maanake ndiye Mungu mahali pale anayetenda matendo makubwa.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nami nataka nikutangazie siku ya leo mahali pale, Mungu aliyetenda wakati wa Joshua, aliyetenda mahali pale wakati wa Musa, Mungu aliyetenda wakati wa Elija mahali pale, hata wakati wa manabii na wakati wa mitume.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Ndiye yule Mungu anaenda kutenda katika maisha yako siku ya leo, tunapoenda kuomba katika anga yako, maanake anasema hakuna jambo ngumu kwake, yote mahali pale inawezekana.
Amen. Ndio. Yes.
Hivi akasema tukapata kulitamka, naye ataenda kulitimiza, ataenda kulitenda katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Yes. Amen. Amen.
Mimi naenda kutamka mahali pale kwa anga yako, na chochote mahali pale unachohitaji Bwana ataenda kutimiza.
Ndio. Yes. Amen.
Mungu mahali pale ataenda kutenda. Mungu mahali pale ataenda kutekeleza.
Amen. Amen.
Mungu mahali pale ataenda kujionyeshana, ataenda kujitukuza katika anga yako.
Amen. Amen.
Ninasikia mahali pale watu wa mataifa wanaenda kusema hakuna Mungu aliye kama Mungu wako, maanake Mungu wako ni Mungu anayeponya.
Ndio. Yes.
Mungu wako ni Mungu anayeokoa.
Amen.
Mungu wako ni Mungu anayebariki.
Amen.
Mungu wako mahali pale ni Mungu anayelinda.
Amen.
Ni Mungu mahali pale anayetetea watu wake katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Maanake kama ulikuwa mahali pale na matatizo na mahangaiko kinapoingia malaba siku ya leo, tunapoenda kutamka neno katika anga yako, yale mahangaiko inaenda kuondoka, matatizo yanaenda kuondoka, laana zinaenda kuondoka, uchawi unaenda kuteketea, majini mahali pale yanaenda kuchomeka, laana zinaenda kuchomeka, magonjwa yanaenda kuchomeka.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake wakati Mungu wa Elija aliposhuka mahali pale katika mlima Karmeli, Bwana Yesu apewe sifa, walipokuwa mahali pale wametoa zile dhambi ama zile ibada, Mungu wa Elija mahali pale akateketeza miungu ya Baali, akateketeza miungu ya Ashera, akateketeza miungu yote mahali pale ya kike, miungu yote mahali pale ya kiume, miungu mahali pale ya majini, miungu mahali pale ya Illuminati ikateketezwa na Mungu wa moto wa Elija.
Ndio. Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunapoenda kuomba usiku wa leo, mchana wa leo, kila miungu mahali pale iliyo kinyume na maisha yako, iliyo kinyume na mafanikio yako, iliyo kinyume mahali pale na huduma yako na kazi ya mikono yako, aidha kinyume ya nyumba lako na huduma yako, kinyume na ndoa yako na watoto wako, iliyo kinyume mahali pale na biashara zako, iliyo kinyume mahali pale na sauti yako, hiyo miungu inaenda kuchomeka na kuteketea.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hakuna hata moja mahali pale na maki ikiwa imesimama, maanake Mungu wa Elija anaenda kushuka na anaenda kushuka na upanga moto.
Amen. Ndio. Yes.
Haijalishi mahali pale katika zile mapango ama katika zile mashimo ama ulichimbia katika mchanga mahali pale katika ile familia.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Wakati Ahabu alipotoa ile amri mahali pale, akaambia watu waliotumikia miungu ya bahari waende katika nchi yote, katika nchi ya Israeli, kona zote mahali pale pembeni mwa Israeli, hata katika kingoni mbali mahali pale, wakapata kutoa miungu yote ya bahari, wakatoa miungu yote mahali pale ya kigeni, wakapata kutoa miungu ya Ashera mahali pale, wakapata kuikusanya katika mikono ya Elija, ili akapata kuiteketeza na kuiangamiza katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. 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 Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na baada ya ile miungu yote mahali pale kuteketezwa, mfalme Ahabu akatangaza na akasema, katika taifa la Israeli hakuna Mungu mwingine anastahili kuabudiwa, hakuna Mungu mwingine mahali pale anastahili kuhimidiwa aliye kama sio Mungu wa Eliya mahali pale.
Ndio. Amen. Yes.
Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Maanake ni Mungu anayetenda miujiza mikubwa. Mungu wa Eliya ni Mungu aliye na nguvu na uwezo.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Yes.
Mfalme akakomesha kuabudu miungu yote ya mibahari ama miungu yote ya wachawi na waganga, na akatangaza kuabudiwa Mungu wa Israeli.
Amen. Amen. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa. Na mimi nataka nitangaza katika anga yako, wacha Mungu wa Israeli mahali pale akapata kuonekana akitenda miujiza mikubwa, akitenda makuu na hata maajabu, na miungu yote watu walikuwa wamekuunganisha nayo, madhabahu zote alikuwa amekujengea, zinazopigana na maisha yako, zinazopigana na huduma yako, zinazopigana na nyumba lako, zile madhabahu zikapate kuporomoka, na hiyo miungu mahali pale ikapate kuchomeka, pamoja na wenye kuinua ile miungu mahali pale.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. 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 Ndio. Yes.
Wacha Bwana akapate kuwateketeza, ili akapate kuachilia baraka zako, ili akapate kuachilia huduma yako, ili akapate kuachilia nyumba lako, ili akapate kuachilia watoto wako, wakapate kuachilia utajiri wako, wakapate kuachilia fedha zako, wakapate kuachilia mali zako, wakapate kuachilia maono yako, wakapate kuachilia maombi yako, wakapate kuachilia utendakazi wako, katika nyumba lake Mwenyezi Mungu.
Yes. Amen. Amen. Yes. Ndio. Amen. Amen. Yes. Amen. Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Maanake hakuna jambo lisilowezekana mahali pale mbele yake Mwenyezi Mungu.
Amen.
Yote anasema tukapata kulitaja, naye ataenda kulitenda akiwa mmoja mbinguni, na ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na kama kulikuwa na milima mbele yako, Bwana
Apate kuondoa hiyo milima.
Ndio.
Kama kulikuwa na vifungo, Bwana apate kuondoa vifungo.
Amen.
Kama kulikuwa na laana, Jehova kuondoa ile laana. Kama kulikuwa na magonjwa, acha Bwana aondoe magonjwa.
Yes. Ndio.
Kama kulikuwa na kifo na mauti mahali pale, natangaza Bwana apate kuondoa kifo na mauti, na akapata kuachilia uzima wa milele, akapata kuachilia baraka za milele, akapata kuachilia amani ya milele, akaachilia uponyaji wa milele, akaachilia afya ya milele, akaachilia utukufu wa milele, akaachilia uwezo wa milele, ili ukapate kushinda dhambi, ili ukapate kushinda mauti, ili ukashinda magonjwa, ili ukashinda mahali pale vishawishi vya ibilisi, katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. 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 Yes. Amen. Yes. Amen. Amen. Yes. Amen. Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Joshua akaambia wana wa Israeli mahali pale, kama ameshachagua kuabudu Mungu wa Israeli, wakapata kuangamiza miungu yote ya kigeni, wakapata kuangamiza miungu yote waliokuwa nayo kule Misri.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Wakapata kuangamiza miungu yote ya waganga na wachawi, wakapata kuiteketeza ile miungu yote, ili wakapata kubaki na Mungu mmoja ambaye ni Mungu wa Israeli, Mungu anayeokoa na Mungu anayekomboa, Mungu mahali pale anayefungua watumishi wake, Mungu mahali pale anayetetea watu wale wake.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu anayeteka mahali pale wakati wa dhiki.
Ndio.
Methali akatuambia jina lake Mwenyezi Mungu ni ngome imara kwa wale wanaoliamini, wale mahali pale wanaolikimbilia wanabaki wakiwa salama, wanabaki mahali pale bila kuwa na magonjwa, wanabaki mahali pale bila kuwa na kuhangaika.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Maanake ile jina mahali pale na waokoa, ile jina mahali pale na watetea, ile jina mahali pale na waponya, ile jina mahali pale na washindania, ile jina mahali pale na wabariki, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Nasema jina la Mungu wetu mahali pale ni ngome iliyo imara kwa wanaokimbilia mahali pale, wanabaki wakiwa salama, wanabaki wakiwa na afya, wanabaki wakiwa na baraka, wanabaki wakiwa na uzima, wanabaki wakiwa na kufaulu, wanabaki wakiwa na kuendelea katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Hata kama kulikuwa na hukumu katika anga zao, ile jina mahali pale nafuta zile mahukumu, wanaandikiwa haki ya Bwana, wanaandikiwa baraka za Bwana, wanaandikiwa mema ya Bwana.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Maanake Mungu wetu ni Mungu wa mema.
Ndio.
Mungu wetu mahali pale ni Mungu anayeokoa, ni Mungu mahali pale anayeponya, ni Mungu mahali pale anayebariki katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Nisomee Joshua 24 kuanzia mstari wa 12. Na Mungu wa amani akutendee mema katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa amani mahali pale akabariki nyumba lako. Mungu wa amani akabariki huduma iliyo ndani yako.
Amen. Amen.
Mungu wa amani mahali pale akulinda unapotoka unaporudi mahali pale.
Amen.
Natangaza Mungu wa amani mahali pale akutendee miujiza siku ya leo.
Amen.
Mungu wa amani mahali pale akaachilia uponyaji katika nyumba lako.
Amen.
Mungu wa amani mahali pale akapate kuachilia ushindi, ukapate kuona mamlaka makubwa ya Jehova, ukapate kuona mkono wa ushindi wa Jehova, ukapate kuona mahali pale jina la Yesu kushindania wakati unapolitaja mahali pale katika maombi, ama katika njia zako mahali pale, ama katika nyumba lako mahali pale.
Yes. Amen. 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 Ndio. Yes. Ndio.
Wacha jina la Yesu likatende miujiza, wacha jina la Yesu likapate likiachilia uponyaji, jina la Yesu mahali pale likapate kupigania, jina la Yesu mahali pale kutetee katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen. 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 Amen.
Natangaza katika jina la Yesu Kristo, mwili wako mahali pale ukapokea afya, mwili wako mahali pale ukapokea uzima, mwili wako mahali pale ukapokea mamlaka, ukapokea nguvu mpya, ukapokea utukufu mpya, ukapokea anga jipya, ukapokea kibali kipya, maisha yako mahali pale kabadilike katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen. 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 Amen.
Mungu akuondolee kilio, Mungu akuondolee machozi, Mungu akuondolee laana, Mungu akuondolee machozi, Mungu akapate kuondoa magonjwa, akapate kuondoa masikini, Mungu akuondolee kila jangwa, akaondoe kila utasa.
Amen. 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 Amen.
Mungu akutenganishe na kila maroho zinazopigana maisha yako, zinazopigana na watoto wako, zinazopigana na maono yako.
Amen. Amen. Amen.
Nataka nikuombee siku ya leo, wacha Bwana Yesu akapate kuondolea katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, na akapate kuachilia ushindi katika maisha yako,
Ndio. Amen. Amen. Amen.
na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende. Bwana Yesu asikie na atende.
Neno nasema nini kwenye kitabu cha hiyo Joshua 24, Joshua chapter 24.
Nikatuma 12. Nikatuma mavu mbele yenu waliowafukuza mbele yenu au wafalme wawili wa Waamori, si kwa upanga wako wala kwa upinde wako. Nami nimewapa ninyi nchi msioitendea kazi na miji msioijenga, nanyi mmekaa humo, mnakula matunda ya mashamba ya mizabibu na mizeituni msioipanda. Basi sasa mcheni Bwana, mtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, kamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Hao watu wakajibu akasema, asha, tusimwache Bwana ili kuitumikia miungu mingine, kwa maana Bwana Mungu wetu yeye ndiye aliyetupandisha sisi na baba zetu Kutoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa. Naye ndiye aliyezifanya ishara zile kubwa mbele ya macho yetu na kutulinda katika njia ile yote tuliyoiendea na kati ya watu na mataifa yote tuliyopita katikati yao. Bwana ndiye aliyewafukuza watu wa mataifa yote watoke mbele yetu, naamu, Waamori waliokaa katika nchi hii. Basi kwa sababu hiyo sisi nasi tutamtumikia Bwana, maana yeye ndiye Mungu wetu. Yoshua akawaambia watu, hamwezi kumtumikia Bwana, kwa kuwa yeye ni Mungu mtakatifu, yeye ni Mungu mwenye wivu, hata wasamehe makosa yenu wala dhambi zenu. Kama mkimwacha Bwana na kuitumikia miungu migeni, ndipo atageuka na kuwatenda mabaya na kuangamiza, baada ya kuwatendea mema. Lakini hao watu wakamwambia Yoshua, la, lakini tutamtumikia Bwana. Yoshua akawaambia watu, ninyi mmekuwa mashahidi juu ya nafsi zenu,
Nyinyi mmekuwa mashahidi juu ya nafsi yenu, na ya kuwa mmeshachagua Mungu ili kumtumikia yeye.
na ya kuwa mmechagua Bwana ili kumtumikia yeye. Wakasema, sisi tu mashahidi.
Wakasema, sisi tu mashahidi.
Akasema, basi sasa, jiondoeni miungu migeni iliyo kati yenu, mkaielekeze mioyo yenu kwa Bwana Mungu wa Israeli.
Akasema, basi sasa, ondoeni miungu migeni iliyo katikati yenu, ili mkaelekeze mioyo yenu kwa Bwana Mungu wa Israeli.
Ndipo hao watu wakamwambia Yoshua, Bwana Mungu wetu ndiye tutakayemtumikia, na sauti yake ndiye tutakayoitii.
Ndipo watu wakamwambia Yoshua, Mungu wa wenu ndiye tutakayemtumikia, na sauti yake ndiyo tutakayoitii. Na useme Bwana Yesu asikie na atusaidie.
Bwana Yesu asikie na atusaidie.
Na useme amen.
Amen.
Joshua akaambia wale wateule wa Israeli mahali pale wakapata kuchagua kama ni Mungu wa Israeli ama kama ni Mungu wa Misri mahali pale watakayetaka kumtumikia katika maishani mwao.
Ndio. Yes. Ndio.
Wale wateule wakamwambia Joshua, haina haja kupata kusitasita mahali pale.
Ndio.
Tumeshashuhudia matendo makubwa ya Mungu wetu, jinsi mahali pale alipotupandisha katika nchi ya Misri, alipotupigania mahali pale kwa mikono ya Farao, miujiza mahali pale aliyotenda kule Misri.
Yes. Yes. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Akawaambia mahali pale katikati ya jangwa tumeona Mungu mahali pale akitulisha, akatupa maji katikati ya miamba mahali pale, maji mahali pale hatujui ilitoka wapi, akatulisha na chakula cha mana mahali pale.
Yes. Yes. Yes.
Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Akawapigania katika vita za Wafilisti na Wahiti katikati ya njia.
Yes.
Wale mataifa saba walikuwa na uwezo kuliko wao. Yule Mungu mahali pale akawapigania Waisraeli.
Yes.
Wakamwambia Joshua, hakuna haja ya kusitasita.
Ndio.
Sisi tumeshakata kauli siku ya leo ya kwamba tunaenda kumtumikia Mungu wa Israeli, Mungu aliyetutoa kule Misri.
Yes. Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Wakamwambia Joshua mahali pale, tutamtumikia yule Mungu peke yake. Naye Joshua akawaambia Mungu wao mahali pale ni Mungu mwenye wivu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kama anaweza kumtumikia mahali pale, wakapata kuondoa miungu ya kigeni, miungu ya mambahari, miungu ya maashera, miungu waliopanda nayo kutoka kule Misri.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakapata kuiangamiza, wakapata kuiteketeza. Hivyo mahali pale wale Waisraeli wakaachilia miungu ikateketezwa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakaivunja vunja, wakaitoa katikati yao, na wakamwambia Joshua, tutaenda kuelekeza mioyo yetu ili kapate kuelekea Mungu wa Israeli, ili kapate kuelekea mahali pale Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye nguvu na Mungu mwenye mamlaka, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes. Ndio. Amen.
Na hivyo ndivyo nataka nikuombee siku ya leo.
Amen. Yes.
Hivyo umeshakata katika nyumba lake Mwenyezi Mungu, ukaamua kumtumikia Mungu wa Israeli.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukaamua kutafuta msaada katika nyumba lake, katika madhabahu yake matakatifu, katika enzi lake na katika mbingu zake.
Ndio. Yes. Ndio.
Nami nataka nikuombee siku ya leo, kama kuna miungu ilikuwa na kupinga mtu wako, mtu Mungu wake na kweli, kama kuna miungu mahali pale ilikuwa na kupinga, Mungu asikubariki.
Yes. Ndio. Yes.
Mungu mahali pale asitembee na wewe.
Ndio.
Mungu mahali pale asiongee na maisha yako, ama asiongee na nyumba lako.
Yes. Ndio.
Nataka nikuombee siku ya leo, hiyo miungu Bwana akapata kuiangamiza, hiyo miungu Bwana akapata kuivunja vunja, hizo madhabahu zikapata kuporomoka zote, zikapata kuanguka zote chini ya miguu yako, ili ukapata kuabudu Mungu wake na kweli, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes. Amen. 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 Amen.
Maanake unapoenda kuabudu Mungu wa kweli, naye Mungu wa kweli anaenda kukubariki na baraka zake, anaenda kuondoa magonjwa katika nyumba lako, anaenda kuondolea laana zote, anaenda kuondoa kifo na mauti, anaenda kuondoa njaa na kiangazi na ukame, anaenda kuondoa kila roho za umasikini.
Ndio. Amen. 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 Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake ndiye Mungu mwenye nguvu na mamlaka peke yake, hakuna aliye kama Mungu wa Israeli.
Amen. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nasi tukapata kumwelekezea mioyo yetu yote, tukapata kumwabudu kwa haki na kweli katika nyumba na katika madhabahu matakatifu.
Yes. Yes. Ndio.
Tunapoenda kuabudu Jehova katika haki na kweli, naye Bwana ataenda kutubarikia mji wa mbinguni.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ataenda kuamuru baraka zake mahali pale, zikapata kutuidia katika maishani mwetu.
Yes.
Neno katuambia wakati wa siku ya Sunday mahali pale, ikiwa tutaenda kutii sauti ya Bwana na kutembea katika maagizo yake na kutenda sawasawa na neno lake, hapo ndipo hizi baraka zitaenda kutufuatilia mahali pale.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Mungu ataenda kuamuru baraka zake mahali pale, na ataenda kutuinua juu ya mataifa mahali pale, ataenda kutuheshimisha katikati ya mataifa.
Ndio. Yes. Ndio.
So baraka zake zitaenda kutufuata mahali pale, tukaambiwa ataenda kutubarikia kule mjini, hata kule kijijini mahali pale Mungu atakubariki.
Amen. Ndio. Yes.
Wakati unapotoka unaporudi mahali pale, Mungu atakubariki mahali pale, Mungu atakusaidia mahali pale.
Ndio. Yes. Yes.
Mungu atakutangulia katika njia zako, ili akapate kunyosha mapito yako, ili akapate kuangazia mahali pale, hata kama ni wakati wa giza, Bwana ataenda kuangaza mahali pale, ili ukapate kuona mwangaza wake.
Amen. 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 Ndio. Yes. Ndio.
Akasema ataenda kufungua mbingu zake, ili akapate kumimina baraka zake, ni kwa ajili ya wateule wake, ni kwa ajili ya watumishi wake, ni kwa ajili ya watenda kazi katika nyumba lake, ili akapata kuwabariki na baraka zake, akapata kuwabariki na amani yake, akapata kuwabariki na ushindi wake, akapata kuwabariki na nguvu zake, ili akamtumikia kwa haki na kweli, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Nataka nikuombee leo, Jehova akutenganishe na kila roho zote, vile alivyotenganisha Ibrahimu baba yetu mahali pale na roho za baba yake, miungu yaliyokuwa na mtu mahali pale nyumbani, ambaye alikuwa ni baba yake Tera.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Akamwambia Ibrahimu, toka katikati ya nyumba la baba yako, maanake nahitaji nikabariki maisha yako, nahitaji mahali pale nikabariki nyumba lako, nahitaji mahali pale nikapata kubariki ndoa yako.
Amen. Ndio. Yes. Ndio.
Maanake Ibrahimu mahali pale alikuwa ni mzee, lakini bado hakuwa na mtoto.
Yes. Ndio.
Maanake mahali pale katika nyumba la baba yake, baba yake alikuwa ni mganga, alikuwa na miungu mahali pale ya kigeni, na Mungu angetawala mahali pale.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Akamwambia Ibrahimu, mtumishi wa Bwana mahali pale, toka katikati ya nyumba ya baba yako uende katika ile nyumba mahali pale kuonyesha, ili nikapata kubarikia mahali pale, nikalikuza jina lako, nikalizidisha jina lako mahali pale, nikapata kuongeza uzao wako.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Wakati Ibrahimu mahali pale aliposii na akatii, naye Mungu mahali pale akamuru baraka zake zikaanza kutembea na Ibrahimu.
Yes. Amen. Amen.
Akaambia Ibrahimu mahali pale, nitazidisha uzao wako, licha ya kuwa mahali pale alikuwa ni mzee, akamwambia nitaongeza uzao wako.
Ndio. Yes.
Na ule wakati mahali pale Ibrahimu hakuwa na hata mtoto, hakuwa mahali pale na matarajio yoyote ya kuweza kupokea mtoto, maanake alikuwa amezeeka, mke wake mahali pale alikuwa amezeeka, lakini kwa imani Ibrahimu akaamini, naye Mungu mahali pale akamzidishia Ibrahimu.
Amen. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Mungu mahali pale akakuza jina lake, Mungu mahali pale akalinua jina lake, na akainua mahali pale utawala wake, na utawala wa Ibrahimu mahali pale ukaenea katika maeneo yote nchi ya nne.
Amen. Yes. Ndio. Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nguvu za Bwana mahali pale zikaonekana.
Amen. Ndio.
Wakati unapotii sauti ya Bwana, unapotembea katika njia za Bwana, unamwabudu Mungu peke yake mahali pale, Mungu anaweza kubariki maisha yako, ako na uwezo wa kutenda miujiza mikubwa.
Yes. Ndio. Yes. Amen. Amen.
Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Wakati walipoanza kutembea na Mungu wa Israeli, wakati walipoanza kutembea na Mungu wa Elija mahali pale, wakaanza kutembea na Mungu aliyekuwa na Musa kule Misri.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Naye Mungu akawapa uwezo wa kumiliki kule Kanaani, akawapa uwezo mahali pale wa kumiliki katika miliki zao, katika utajiri wao mahali pale, wakaanza kumiliki katika mashamba, katika mahali pale mavuno.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Wakaanza kuwa na utajiri, wakaanza kuwa na fedha, wakaanza kuwa na manyumba, wakaanza mahali pale kuzaa na kuongezeka, na wakaanza kumiliki katika nchi ya Kanaani.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake walitii sauti ya Mungu wa Israeli na wakaanza kutembea katika sheria zake, wakaanza kutembea katika neno lake.
Ndio. Yes. Ndio.
Ule wakati mwingine mahali pale Jehova akatuambia anaenda kuondoa mioyo ya mawe ndani yetu, ili akapate kuachilia moyo mpya, akapate kutia roho mpya ndani yetu, ili akapate kutuonyesha katika sheria zake.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati anapoenda kutuonyesha katika sheria zake, anaenda akatuambia anaenda kuamuru ngano ili kapate kuongeza katika ngala zetu, anaenda kubariki mashamba yetu, anaenda kubariki mazao yetu, anaenda kubariki uzao wa mashamba yetu, hata uzao wa tumbo zetu.
Amen. Ndio. Yes. Amen. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio.
Mungu ataenda kuzidisha mahali pale, maana akasema ataenda kuanza kutuendesha katika njia za haki na kweli, ataenda kuanza kutuendesha mahali pale katika sauti yake, katika neno lake mahali pale, ili akapata kutubariki, ili akapata kutuendesha, ili akapata kutuinua, ili akapata kutusaidia katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen. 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 Amen.
Asema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Asema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Nataka nikuombee siku ya leo mahali pale upokee moyo mpya, ukapate kupokea roho mpya, ukapate kupokea anga jipya, ukapokea mbingu jipya, ukapokea mamlaka mapya, na yale mambo ya kale Bwana apate kuondolea, ili akaachilie mapya ndani yako, akaachilie baraka ndani zako, akaachilie utajiri ndani yako, akaachilie roho ya kufaulu Bwana, akaachilie roho ya kunawiri Bwana, akaachilie roho ya kuongezeka Mungu mahali pale akaachilie roho ambayo ni roho ya kumwabudu kwa haki na kweli, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, ili akazidi kubariki maisha yako, na akazidi kulibariki nyumba lako, na akazidi kulikuza jina lako, vile mahali pale alivyolikuza jina la Ibrahimu mpaka siku ya leo mahali pale.
Amen. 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 Ndio. Amen. Amen. Ndio. Amen. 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 Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Ibrahimu mahali pale akaitwa mbarikiwa, na kuanzia siku ya leo mahali pale wacha watu wakapata kuita mbarikiwa, maanake mahali pale Jehova ataenda kuzindisha, Jehova mahali pale anakubariki, Jehova mahali pale anakuinua, Jehova mahali pale atakusaidia, Jehova mahali pale atakutendea mema, maanake ni Mungu anayetenda mema.
Ndio. Yes. Amen. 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 Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Mungu akuondolee kila aina ya vikwazo na vingamizi.
Amen.
Mungu akapate kuondoa kila milima na kila miungu mahali pale inayopigana maisha yako.
Amen. Amen.
Aidha mahali pale ni miungu ya mababu, ama ni miungu ya mashosho, ama ni miungu mahali pale ya ukoo, mahali pale umeoleka, mahali pale umezaliwa, au mahali pale unamoishi.
Ndio. Amen. Yes. Ndio.
Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Ile miungu mahali pale Bwana akapate kuiondoa, ili mahali pale jina lake likapate kutukuzwa mahali pale.
Amen. Yes.
Bwana apewe sifa. Na wakati jina lake Mwenyezi Mungu na Bwana kutukuzwa mahali pale, kuinuliwa mahali pale, nazo baraka zake zikadilike mahali pale, ukapate kuona utukufu wake.
Amen. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende, ukapate kuona utukufu wa Jehova.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende. Ndio.
Natangaza ukapate kuona utukufu wa Bwana.
Yes.
Natangaza ukaone mema ya Bwana.
Ndio.
Natangaza ukaone mkono wa Jehova.
Amen.
Natangaza ukaone ushindi wa Bwana.
Amen.
Natangaza Bwana kufanya ukapate kufaulu, Bwana kufanya ukapate kufanikiwa, Bwana kufanya mahali pale upate kuwa na kibali, alivyomsaidia Yusufu mahali pale wakati alikuwa pale gerezani, Mungu akampea kibali chake.
Amen. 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 Ndio. Yes. Ndio.
Yusufu mahali pale akastawi katika ufalme.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wacha Bwana akupee kibali chake ili ukapate kustawi katikati ya mataifa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukapata kustawi mahali pale kwa hiyo familia, ukapata kustawi mahali pale kwa hiyo nyumba, kwa hiyo kijiji mahali pale.
Amen. Amen. Amen.
Wacha Bwana akupee kibali chake ili ukapata kustawi na ukapata kunawiri katikati ya jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Mungu akamwambia Musa mahali pale hakuna taifa litakaweza mbele zenu mahali pale akapate kufaulu, maanake nitaenda kuliondoa mbele yenu, nitaenda kuangamizia mbele yenu, maanake nimewaita kwa jina langu, nikasema nyinyi watumishi wangu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nitaenda kuwaheshimisha katikati ya mataifa.
Yes.
Watu wa mataifa mahali pale watawaheshimu, wachawi mahali pale watawaheshimu, waganga mahali pale watawaheshimu, waabudu sanamu mahali pale watawaheshimu, maanake nitaenda kuwatangulia.
Ndio. Ndio. Amen. Yes. Ndio.
Ninapoenda kuwatangulia mahali pale, yale mataifa na yatakatilia mbali, wale mataifa mahali pale wafukuzia mbali, wale mataifa mahali pale nitaenda kuangamiza.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa, ili mkapate kusifiwa katikati ya mataifa na mkapate kuniabudu kwa kila kweli.
Amen. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haijalishi mahali pale kuna magonjwa yalikuwa na kupinga pinga, ama kuna laana za kike na kiume mahali pale ambazo zinapinga pinga baraka zako.
Ndio. Yes. Ndio.
Unapoenda kuomba siku ya leo, Bwana ni kuziondoa laana, kuziondoa.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Ninasema Jehova ni kuondoa laana, kuziondoa, ili ukapate kupenya na ukapate kufaulu, ili ukapate kustawi katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Akasema ataenda kuondoa mbele zako ili ukapate kupenya na ukapate kufaulu.
Ndio. Amen.
Akaambia Waisraeli mahali pale, nitaenda kuondoa magonjwa katikati yenu, na yale magonjwa nitaenda kuyatia mahali pale kwa wale maadui zenu, katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Amen. Yes. Ndio. Amen.
Ataenda kuondoa laana katikati yenu, na zile laana mahali pale ataenda kuzitia kwa maadui zetu katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Amen. Amen.
Lakini katika mioyoni mwetu mahali pale, Jehova ataenda kuachilia uzima, Jehova ataachilia afya, Jehova ataachilia mamlaka, Jehova ataachilia nguvu mpya, Jehova ataachilia mema yake, ili tukapate kumwabudu kwake na kweli.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake ni Jehova na hakuna aliye kama yeye.
Amen.
Inua mkono wako na sema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Nisomee katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati kifungu cha 7 mstari wa 5 na wa 6 na wa 7, na uruke uende mstari wa 15 mahali pale na mstari wa 16. Ninaenda kumalizia mahali pale. Kuna mambo mapya Mungu anakutia ndani yako, na yale shetani alikuwa amepanda ndani yako, Mungu anaenda kuyaondoa na kuyatia katika maadui zako katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Ndio. Amen. Amen.
Kama alikuwa amepanda kisasi mahali pale, Mungu anaenda kuing'oa ndani yako na anaenda kutia katika maadui zako, ili ukapate kulisifu jina lake usiku na hata mchana.
Ndio. Yes. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Lakini watendeni hivi, zivunjeni madhabahu zao, zibomosheni nguzo zao, yakateni maashera yao, ziteketezeni kwa moto sanamu zao za kuchonga. Maana wewe u taifa takatifu
Maana wewe hu taifa takatifu la Jehova wa Mungu, Mungu wako, Mungu wako
kwa Mungu, Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa
aliyekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi.
zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi.
Mstari wa 15.
Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote,
Na Bwana ataondoa magonjwa yote.
wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya
Bwana hatatia juu yako maradhi yote mabaya yaliyokuwa kule Misri,
uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu yao watu wa kuchukia,
lakini atayaweka juu yao wale wote wanaokuchukia. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Ambia mwenzako, pokea the power to destroy every evil spirit, every evil altars,
Pokea the power to destroy every evil spirit, every evil
And every evil ufalmes
And every evil ama kingdoms zinazopigana maisha yako, zinazopigana huduma yako, zinazopigana nyumba yako, pokea mamlaka ya kuziangusha na kuzivunjavunja na kuzing'oa na kuzitokomeza Kwa jina la Yesu Kristo.
ama kingdoms zinazopigana maisha yako, zinazopigana huduma yako, zinazopigana nyumba lako, pokea mamlaka ya kuziangusha na kuzivunjavunja na kuzing'oa na kuzitokomeza kuzimuni kwa jina la Yesu Kristo. Ukamjengea Mungu madhabahu yake, ukamwabudu kwa haki na kweli, naye akuondolee magonjwa, akuondolee laana, akuondolee kisirani, akuondolee kifo na masumbuko na kila aina za uharibifu na akazitie kwa maadui zako kwa jina la Yesu Kristo.
Ukamjengee Mungu madhabahu yake, ukamwabudu kwa haki na kweli, naye akuondolee magonjwa, akuondolee laana, akuondolee kisirani, akuondolee kifo na masumbuko na kila aina za uharibifu na akazitie kwa maadui zako Kwa jina la Yesu Kristo.
Ukabaki ukiwa salama, ukatangaza matendo ya Jehova na useme Bwana Yesu asikia na atende.
Ukabaki ukiwa salama, ukatangaza matendo ya Bwana Yesu asikie na atende.
Pokea hiyo sehemu ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa ukitoka hapa, you have the power to destroy and to scatter and to uproot every evil spirit, every kingdom of the devil zinazopigana maisha yako.
Amen. Yes. Yes. Ndio. Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa amesema msiwaogope wala msifanye mikataba na wao, bali mkapate kuvunjavunja maashera zao, mkapate kuharibu madhabahu zao, mkapate kuangusha ngome zao, ili mkapate kuwa na uwezo wa kumiliki katika miliki zenu, mkapate kuwa na uwezo wa kumiliki katika mataifa.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.